Kunogela kulumagila pandu pandu pandu, kunogela michuzi pandu pandu pandu, kunogela kulumagila ai, kunogela kulumagila ai, kunogela kulumagila ai, kunogela kulumagila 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 ai, kunogela kulumagila kulumagila kulumagila
ai, kunogela kulumagila kunogela kulumagila kunogela kulumagila kunogela. Mamangu bora umekuja mama, tumbo langu linaniuma mama. Mama, mama naumwa sana, nimezidiwa mama. Mama, tumbo linaniuma.
Mama Briana. Mtoto. Mama Briana.
Mama. Sasa inakuwaje tushtua? Ungetushtua na
Gadisa, Mwamba, Mbubu. Unajua kila nikikumbuka ujasiri ulionionyesha siku ile nakaribia kuibiwa na mzungu poli, na nikioanisha na haya matukio mawili la kumkimbia dukani na kukimbia mauzauza geto kwake, najikuta nacheka sana kila nikikuona.
Sijaijia hayo Ayanda.
Oh, kumbe umeijia yapi? Au subiri, umekuja kuniambia ni namna gani unanipenda? Na kuna mistari mingine ya rap umeiandaa, umekuja kunichania chap chap kabla haijapotea kichwani. Si ndio maana yake? Maana yake
Ayanda. Ulirudi tena kule kule kwa mzungu poli tulipokutana na mauzauza?
Ndiyo nilirudi. Gadisa, unajua kuna kitu kimoja kitanifanya nikukumbuke sana maishani mwangu eh?
Kitu gani?
Nduki nduki, mwendo wa kasongo yeye. Mongali nanga. Kako na mbio wewe.
Ayanda, baada ya kurudi tena pale ilikuwaje? Ulifanikiwa kupata kilichokupeleka?
Hapana aisee. Au ngoja. Wacha tu niseme ndio. Maana yake niliutafuta ule mkoba kwa muda kidogo, lakini baadaye nikiwa nimeshakata tamaa, mara ghafla nikauona mkononi mwangu. Kufikia hapo.
Ngoja kwanza. Twende taratibu. Unataka kuniambia kwamba ule mkoba wenye mauzauza ndo kitu ulichokuwa unakifuata mule ndani?
Mhm.
Lakini baba, mimi unanilaumu bure, maana ulivyokuja ndivyo nilivyokupokea.
Na mimi ulivyonipokea ndivyo nilivyohamasika. Ikiwa kama mtu tulikubaliana uigize kama mgonjwa, ulitakiwa utendee haki nafasi yako.
Na wewe ukiwa kama mtu tulikubaliana uigize kama muuguzi, ulitakiwa uitendee haki nafasi yako pia.
Haya, asa mgonjwa gani anakata nyonga kama vile jamani? Ah.
Sasa nawe muuguzi gani unaipiga viduku kama vile babangu? Kaa.
Day 7, Day 7, Lord Kanani.
Ah, mzee mwenye mvua. Vipi mzee wangu? Leo imekuwaje umeruhusu genge limekuwa tupu kiasi kile pasi na kwenda sokoni? Au umeshajipata mzee wangu sasa hivi na sasa unatazamia kubadilisha biashara nyingine?
Kujipata wapi ndugu yangu? Kuwa uyaone.
Niyaone mara ngapi mzee wangu? Nishayaona sana na hapa nilipo yananinyoosha kisawasawa.
Vijana nyie, kwa kupenda kujizungumzia mazito ili mradi tu muonekane na nyie mpo hamjambo.
Kweli nakwambia mzee mwenye mvua. Kuna changamoto moja mzee wangu inanisumbua sana akili yangu.
Ipi hiyo kijana wangu?
Inawezekana vipi?
Kivipi?
Ngoja kwanza. Mkoba wenyewe ndo ule mkuukuu, mchakavu na kubwa zaidi una mauzauza.
Ndo ule.
Ndo unasema ndani yake kuna mali, sio?
Yeah.
Wewe umejuaje?
Ni kupitia mama. Aliniambia kuwa mzungu pori amekuwa akija hapa nyumbani kama mtu aliyechanganyikiwa, huku mkononi akiwa ameshika simu na mkoba na kumlazimisha mama avichukue. Tena na kumwomba msamaha kuwa hatarudia tena kumuibia, lakini mama hakupokea.
Ni kweli mzungu pori alimuibia mamako huo mkoba na simu?
Hapana.
Sasa unavitaka ni vyako?
Sio vyangu. Ila fursa ya kubadili maisha imekuja mpaka mlangoni kwangu, nikatae kwa msingi ipi? Mzungu pori mibange itakuwa inakaribia kumtia uchizi. Na ndio maana ameanza kupapatika. So, mi sifanye ajizi. Hiyo simu naitaka na hizo mali za kwenye mkoba nazitaka vile vile.
Wewe una uhakika gani kama kwenye ule mkoba kuna mali?
Sina uhakika. Ila hisia zangu zinaniambia kuwa mle ndani yake kuna kitu kimoja chenye thamani kubwa sana.
Haupo sawa wewe.
Watu tulikubaliana vizuri tu kuwa mimi naumwa. Mama akija nazidiwa kisha najidekeza. Akitaka kuondoka homa inazidi. Akitaka kuniacha homa inazidi zaidi. Sasa wewe ulivyofika na vijimbo vyako. Pandu, pandu, pandu.
Wewe.
Pandu kunogela michuzi.
Wewe mtoto wewe.
Pandu kunogela michuzi.
Briana, usinitafute nakwambia.
Sasa ungekuja taratibu tu kuliko kuja na vijimbo vyako. Pandu, pandu. Kunogela kulumagila.
Briana!
Basi baba yaishe.
Siku nitakayopata hiyo mali na kubadili maisha yangu, tutajua kama niko sawa au la.
Sawa. Sasa ipo hivi. Mimi tangu tuingie mule ndani na kukutana na yale mauzauza, wallahi kabisa mimi najiona siko sawa kabisa.
Kivipi Gadisa?
Najihisi wasiwasi na upweke ndani ya nafsi yangu. Nimekuwa nikishtuka kila wakati na mapigo ya moyo kwenda mbio bila sababu yoyote.
Aisee, pole sana Gadisa kwa yaliyokukuta.
Sema yaliyotukuta hayanda. Maana hata wewe nikikuangalia kabisa, mi naona hauko sawa. Tena huenda mimi nikawa na afadhali.
Mi niko sawa mshikaji wangu, unanichukuliaje kwani?
Hapana, hauko sawa. Mtu aliye sawa asingesubutu kurudi mule ndani kwenye mauzauza na mazingira yenye viashiria vyote vya uchawi na ushirikina. Unarudi alafu unasema uko sawa?
Oh. Nadhani tumepishana sehemu ndogo sana Gadisa. Kile kitendo kinaitwa ujasiri. Sawa.
Ujasiri na sio kuchanganyikiwa kama unavyodhani.
Ayanda. Ayanda!
Abe.
Koba mdogo mwafaka ni upi? Eti Briana, maamuzi ya mwisho mliochukua ni yapi? Jamani, mi nafikiri kununiana sio njia sahihi ya kutatua tatizo. Kama lengo ni kuhakikisha mama mdogo anarudi nyumbani, basi tuweke akili zetu kwenye hilo na tuangalie ni kwa namna gani tunaweza kumshawishi.
Hakuna njia nyingine yoyote, manake zote nimeshajaribu na zimegonga mwamba.
Baba, nikuulize.
Uliza taratibu na kwa adabu.
Sawa. Katika njia zako zote ulizowahi kujaribu baba yangu, ipo hata moja iliyofanikiwa angalau kumleta mama mpaka hapo getini? Eti Danansi.
Abe,
tangu uje ushawahi kumuona mama yako mdogo akisogea angalau mpaka hapo getini?
Hapana, kwa kweli ni hii leo tu.
Basi hiyo leo mpaka kumuona mama kafika mpaka hapo mlangoni sio miujiza, ni juhudi zangu.
Kwa hiyo unashauri nini kifanyike sasa mdogo wangu?
Danansi, si unaniamini?
100%.
Vizuri. Baba na wewe si unaniamini?
Kidogo sana, 7% tu.
Mimi wala sijali, kikubwa uniamini tu hata ikiwa 1%. Sasa jamani, mpango upo kama ifuatavyo.
97 97 Lord Kanani.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangu umempola huo mkoba hukuwahi kufungua ndani kujua kuna nini?
Ndio ipo hivyo mzee wangu.
Sasa kama yeye ameukataa mkoba na kuonesha kutokutambua, binti yake naye anasemaje juu ya hilo?
Binti yake? Hapana, mimi mbona simjui binti yake?
Umjui vipi sasa? Si yule ambaye unataka kumibia vitu vyake alafu akaja kusaidiwa na kijana mmoja ambaye hata hapa ulikuja kumuulizia.
Aha. Nishampata yule manzi. Si anaitwa Ayanda?
Kwa jina mimi simjui ila nadhani ndio huyo huyo.
Eh bwana eh. Ehe, kwanza wewe nani kakutonya kuhusu hiyo issue kutaka kumpora?
Ah, hapa mtaani kwetu kuna mzee Dibozi na binti yake. Wewe unadhani kuna jambo utalifanya kwa siri hapa tusiletewe habari wakati zile ndo CCTV kamera zetu?
Sawa basi. Kwanza mimi sikuwahi kujua kama Ayanda ni binti yule dada. Na hata hapo nyumbani kwao sikuwahi kukutana naye pia.
Haya. Basi sawa. Kwa hiyo ndio hivyo kijana wangu. Mimi jambo lako nimelisikia na ninakuahidi kulifuatilia kadri niwezavyo ili tujue tunapata vipi suluhu.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana mzee wangu.
Sawa kijana wangu.
Embe shilingi ngapi?
Shilingi 100. Kweli dunia ina mambo na watu wanabadilika.
Nakuomba sana Ayanda. Achana kabisa na hayo maneno ya kujiongopea kwamba wewe ni jasiri na kwamba yule mkoba eti una mali. Fungua macho Ayanda. Pale hakuna kitu zaidi ya maagano na roho chafu zenye uovu ndani yake.
Asante sana Garissa kwa maneno yako mazuri na yenye nia njema kabisa ya kunizuia nisiadaike kama watu wanavyoadaika kwenye movie za kutisha. Lakini haya ni maisha halisi kaka.
Upo.
Lakini Ayanda, kumbuka una
Naenda kwa mzungu poli kuchukua ule mkoba. Ikikupendeza utanifuata, isipokupendeza nenda geto kwako ndani kajifungie kimya. Mtoto wa mama wewe.
Vipi mdogo wangu? Bado unawaza yale yale tu? Si tumeshapanga cha kufanya kesho yule mama mdogo ashawishike arudi nyumbani.
Mi fikra na mawazo havipo tena huko dada yangu.
Kumbe viko wapi? Oh, subiri. Ni Gadisa eh?
Sikuwahi kupata japo hata dakika moja ya kuzungumza naye na kumueleza jinsi ninavyojisikia juu yake.
Na leo nenda basi ukamcheki pale kwake. Huenda ukaonana naye na kumueleza jinsi unavyojisikia.
Kweli Danansi?
Ya.
Kupika je?
Nitapika mimi. Ila hofu yangu kubwa ni baba.
Hawezi kurudi kabla yangu bana. Nitakie kila la heri dada.
Una baraka zangu zote.
Aya.
Brianna.
Abe dada.
Jambo moja tu kubwa la kuzingatia. Endapo utamkuta, hakikisha uingii ndani kwake.
Sawa dada.
Manuva. Yeah. Dibozi Manuva.